Mashabiki ni kama wanakerwa na utani wa Mwijaku kwa Maua Sama, kwa sababu sio mara ya kwanza pengine umemwona Mwijaku akimtania Maua Sama na sometimes kumuita mpaka majina mabaya. So kuna hii video ambayo Mwijaku aliiweka kwenye page yake ya Instagram ya Maua Sama, alafu akaandika tu unaweza sema mtu wa maana kabisa, kumbe kitonga. Badilika Maua Sama, acha. Ametumia neno baya hapa kwamba Maua Sama hajatulia. Kitonga ni kwamba yani kila mwanaume anayemtaka anampata tu, wala sio kazi wala nini. So ndo hiki ambacho anakimaanisha Mwijaku. Comments zaidi ya 1000, wengi wanamchana Mwijaku. Nafikiri labda hawaelewi kwamba Mwijaku na Maua Sama wamekuwa ni watu wa kutaniana sana. So hata hiki anachokiandika Mwijaku is not something very serious. Na ndo maana yuko huru kuandika hivi, au sio? Mwingine ameandika, acha kupambana na mwanamke wewe bwege, mbona mkeo wanaishi naye tu, huo ni ushamba wewe Mwijaku. Mwingine ameandika, yani jamani, kuna watu bado hawajamuelewa DC kuwa anamfanyia promotion ya nyimbo yake huyo dada. Mwingine ameandika, wewe bro Mwijaku mwache huyu dada, mbona una hanaga shida na mtu aisee. Mwingine ameandika, kweli adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Sasa sijui imeingiaje hapa. Sasa degree zako mbili zinakusaidia nini? Mwache bwana. Mwingine ameandika, Mwijaku una mtoto wa kike unamwita mwingine hajatulia, huyo mkeo ulimkuta akiwa bikra. Mwingine ameandika, tutoleni promo zenu za bei rahisi hapa. Mwingine ameandika, we naye hujatulia hata wewe pia, kwani unadhani hatukumbuki story zako za zile video? Mwingine kaandika, wewe mshenzi wewe, kamuite mkeo kama hivyo, si unatafuta kiki kwa watu na kuwasema vibaya. Kwanza subiri nikamtongoze mke wako sasa hivi. Wewe shida ukoo wako wote machawa, unakuta one day mwanamke wako wauni wamesha. Anyway, sawa. We naye umekuwa kama mwanamke. Ha, sasa unamsemaje mtoto wa kike eti aache kupaparikia wanaume? Kakuchukulia mwanaume nini? Mwingine ameandika, wewe naye umekuwa kama mwanamke. Ha, sasa wewe kutwa kumwandama mwanamke wa watu, dada mwenyewe hana hata makuu, kubwa jinga wewe. Mwingine ameandika, li mwanaume kama wewe ni kichefuchefu, huyo mkeo naye mmekutana hawezi hata kukushauri. Unaposti mtu kabisa na kumkashifu na limekaa tu kimya. Konyo wewe. Mwingine ameandika, bro, huu ni udhalilishaji, sio lugha nzuri kumuita mwenzako hajatulia. Unamkosea hata Mungu na jamii nzima ya Watanzania. Kumbuka kuna kesho yako. Leo unaandika hivi na kumdhalilisha, hujui kesho yako kuna value unaanza kupoteza. Mwingine ameandika, sema Mwijaku unazingua, hajatulia huyo ni wewe, kashakupa au unataka kumharibia CV zake mtoto wa watu. Punguza mdomo na maneno ya kera. Kumbuka na wewe una mtoto wa kike, ungekuwa wewe ndio una sikia mwanao anaambiwa maneno kama hayo, ungejisikiaje? Acha kuimba tarabu, hayo mambo ya kike. So ni baadhi ya watu ambao wamechefukwa na Mwijaku kumwambia Maua Sama hajatulia ni kitonga, wanaume wakimuhitaji tu anampata kirahisi kabisa. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.